Wanaounda Umoja wa Katiba ya Wananchi yani UKAWA wamemshauri Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Kikwete kutosaini miswada ya mafuta na gesi kwa kile walichodai kuwa ni kwa manufaa ya kizazi cha sasa na kile kijacho. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Akizungumza na waandishi wa habari mjini Dodoma, mmoja wa wenyeviti wa UKAWA ambaye pia ni kiongozi wa upinzani bungeni Bwana Freeman Mbowe amesisitiza kuwa miswada hiyo ina upungufu mkubwa katika maslahi ya rasilimali za nchi na hivyo ni vyema rais akatumia busara zake kutoisaini miswada hiyo.
Kwa muda wa miezi michache aliyobakiza katika ofisi ya umma, atafakari kwa kina, asisaini miswada hii kuwa sheria. Japo serikali yake imehusika katika kila hatua kufika hapo tulikofika leo, bado yeye kama rais ana wajibu wa mwisho.
Akifafanua juu ya udhaifu wa mswada hiyo, mbunge wa Ole na mwenyekiti wa kamati ya hesabu za serikali za mitaa Bwana Rajab Mbaruk Mohamed amesema miswada hiyo haizungumzii chochote kuhusu Zanzibar katika ukusanyaji wa mapato yatokanayo na rasilimali hizo za gesi na mafuta.
Na ukiuangalia mswada huu, neno Zanzibar limetajwa katika moja tu, hakuna sehemu nyingine yoyote ambayo Zanzibar imeshirikishwa katika suala zima la ukusanyaji wa mapato yanayotokana na gesi na mafuta.
Kwa upande wake, mbunge wa Singida Mashariki na mnadhimu wa kambi ya upinzani bungeni Bwana Tundu Lissu amefafanua kuwa utangazwaji wa miswada haukufuata kanuni, kwa yote mitatu imetangazwa siku moja na hivyo kutotoa nafasi kwa wadau kushirikishwa kama namna moja ama nyingine.
Mswada wa uwazi na uwajibikaji katika sekta ya uchimbaji ulitangazwa tarehe 29 Mei 2015. Tarehe 1 miswada mitatu ilitangazwa. Kanuni inasema kila mswada wa sheria utatangazwa kwenye gazeti katika matoleo angalau mawili.
Kufuatia spika kuwaondoa bungeni baadhi ya wabunge wa upinzani kutokana na kuleta fujo, wabunge hao wa upinzani wameamua kutohudhuria vikao vilivyobaki, huku wakienda kuweka mikakati ndani ya vyama vyao kabla ya kukutana tena kesho kutwa jijini Dar es Salaam. Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.
Asante sana Kuringe Mongi.